Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka amejibu ombi la vijana wa Gen Z kuhusu uwajibikaji na uwazi wa serikali ya kaunti, akithibitisha akaunti 352 za matumizi maalum ya kuahidi kupitisha sera za vijana na michezo, pamoja na kumtaka Daktari Monica Fedha kuchukua likizo ya mwezi mmoja kwa uchunguzi zaidi. Mwanahabari wetu Derick Wanjala na maelezo zaidi.
Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka amejibu ombi la vijana wa kizazi kipya almaarufu Gen Z kuhusu uwazi wa uwajibikaji wa serikali ya kaunti. Vijana hao walikuwa wametoa ombi hilo wakitaka uwazi zaidi katika matumizi ya fedha za kaunti, sera ya vijana na michezo na mabadiliko ya kiutawala. Gavana Lusaka alikubali kuwa vijana wameleta hoja muhimu zinazohitaji kuchunguzwa kwa umakini. Miongoni mwa masuala yaliyotajwa ni uwazi wa kifedha ambao gavana alithibitisha kuwepo kwa akaunti 352 za kaunti, akielezea kwamba ni za matumizi maalum, miradi na shughuli za kaunti.
Associated with the county finances. The response is, it is true that the county government of Bungoma operates 352 accounts. The accounts are categorized as follows. 1, we have the special purpose account. In this account, we have programs like NARIB account, Bungoma Municipality, Urban Development Grant Account, Kimilili Municipality Special Purpose Retention Account, which are 9. Then we had accounts that are at Central Bank, 10. We have 3 project management accounts, which are in the Ministry of Water and Tourism. 4, we have sub-county imprest accounts for the Department of Public Administration in all the 9 sub-counties. 5, we have Mabanga operational account in the Ministry of Agriculture, which are 2. 6, we have level 4 and 5 hospital accounts for all health facilities in the Ministry of Health, which are 19. 7, we have own source revenue collection accounts for local revenue collection in the county, which are 4. 8, we have vocational training center accounts for vocational training centers in the Ministry of Education, which are 152. 9, we have health facility and dispensary accounts for all dispensaries and health facilities in the Ministry of Health. That brings a total of 352.
Kuhusu sera za vijana na michezo, aliahidi kuwa sera hizo ziko katika hatua ya mwisho za kupitishwa na bunge la kaunti. Aidha, alitangaza kuwa Daktari Monica Fedha amepewa likizo ya lazima ya mwezi mmoja ili kupisha uchunguzi wa tuhuma dhidi ya. Pia Gavana Lusaka alijibu masuala ya utoaji wa zabuni kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, akielezea kuwa kaunti imefikia lengo la kisheria la asilimia 30. Alisema kuwa taarifa zaidi zimepatikana katika idara ya ununuzi. Pia aliahidi kuwa serikali yake itaendelea na sera za kupambana na ufisadi, kuwahamisha maafisa waliokaa katika kituo kimoja kwa zaidi ya miaka 3 na kufanya mabadiliko katika idara za fedha na ununuzi.
3, there was a demand that Monica Fedha must go. My response, I have directed Dr. Monica Fedha to proceed on compulsory leave for 1 month pending investigations into the allegations leveled against her. Ms. Caroline Khalai Makali, who is the substantive CECM for Health and Sanitation, will be the acting CECM for the Department of Gender, Culture, Youth and Sports. I have also formed a committee to look into and investigate the allegations leveled against her. The committee comprises of Advocate Saul Wasilwa, who will chair, 2 Moses Narwenyi, and 3 Purity Kafuna Masinde, who is the County Solicitor General. I call upon the youth and anybody with an issue against Dr. Monica to furnish the committee with petitions by 26 July 2024 in order to facilitate investigations. The
Kupitia runinga Tandao Dira ya saa 3, jina langu ni Derick Wanjala, kaunti ya Bungoma.